Labda pale Mungu atakaposema sasa hasa namrudisha nilipotoka, lakini otherwise ni ngoma juu ya ngoma.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa the questions. Natumaini mpenzi mtazamaji umeenjoy sana katika segment yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni the question ambayo tulikuwa na Arthur Bwire, sijakosea, right?
Yeah, man. Kama kama.
By the way, twende kitaani tukaone Arthur anazungumziwaje huko kitaani, alafu tutarudi kwa ajili ya segment nyingine. Enjoy. Katika pitapita zangu za mtaa nimekutana na Mr. mmoja ambaye anaweza kwenda kumzungumzia Bwana Arthur kwamba anamzungumziaje Arthur hususan hapa mtaani kwao. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali, wengi wananifahamu kama AJ.
Naitwa Salama.
Naitwa Duso Matalent.
Naitwa G-Love.
Ya Asa ni msanii ambaye namuelewa na anajua kuimba, pia napenda kazi zake, napenda jinsi gani anavyoimba.
Asa ni msanii mzuri sababu kwa ujio wake na nyimbo yake hii tunategemea makubwa mengi sana kutoka kwake.
Asa mimi namuona yuko poa sana, nimemkubali sana na anaweza yani. Na naipenda nyimbo yake kwa sababu inanifundisha mambo mengi sana katika nyimbo yake, hususan katika mambo ya maisha imezungumzia na kuhusu mapenzi.
Asa ni msanii mzuri, ni upcoming mzuri ambaye anajitahidi, lakini tatizo moja ambalo mimi napenda kumshauri ni kwamba wasanii wengi wakishatoka, wakishaona wanafahamika, wanajisahau,
Namsihi akaze, atatoka kwa sababu game la sasa hivi tofauti na zamani.
Namshauri tu akaze buti, Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali zaidi hapa anapoanzia.
Namshauri aendelee kukaza sababu mziki saizi una ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo namshauri azidi kufanya zaidi hapo.
wanashindwa kufocus katika kitu ambacho kimewafanya wawe wasanii. So nachopenda kumwambia ni kwamba anajitahidi, anajua kufanya mziki mzuri, anajua kuimba, anajitambua na napenda aendelee kama alivyoanza. Asije ametoa nyimbo ya tatu tena ya nne ya tano akajikuta yeye mara starehe, anasa nyingi, pombe kwa wingi, akafeli. Ajifunze kwa wale ambao wamefeli. Wapo wasanii wengi ambao sasa hivi kutana nao mtaani, unaona hata aibu kuangalia. Umeona? Kama mimi na bajaji yangu hapo, wateja wangu wanaipenda sana hiyo nyimbo. Wanaipenda. Bwana tuwekee nyimbo ya Asa. Asa hivi udogo anatokea wapi? Naambia udogo yuko hapa hapa tu. Dogo mmoja ametoka studio moja inaitwa Rawofec Music Gongo la Mboto kule. Anajua, anajitambua. Ninachopenda tu mimi namtakia kila la heri katika kazi yake.